Maandalizi ndugu zangu katika kipito hichi cha kwanza, alafu kuna kipito chingine cha kaburi. Jipange kwa kutokea vitu kama hivi, vifo vya ghafla kama hivi. Ndugu zangu, hakuna mtu anakipenda kifo, hakuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mwezi mmoja sasa tangu tulipokuripotia tukio la Mudrik Omar, kijana ambaye anajishughulisha na upigaji wa makachu Forodhani, alipopata ajali kwa kuanguka ndani ya boti ya wageni. Jina langu ni Abdillahi Abdullah, lakini nyuma ya kamera ni Mahdi Muhammad.
Kwa jina naitwa Ali maarufu wangu Kijogoo. Marehemu ni mtu wangu mmoja hapo wa karibu sana, alikuwa nakutana pale Forodhani tukifanya mambo yetu. Kwa kweli msiba umenigusa sana, umenigusa sana. Hata alivyoumia nilikuwa sipo, nilisikia tu katika mitandao, kenda hospitali kule nikamwangalia. Umeniumiza tu. Ni kazi ya Mungu tu, haina makosa basi.
Utamkumbuka kwa lipi hasa kijana mwenzenu ambaye mlikuwa mnajumuika kwa pamoja kupiga makwachu, kufurahisha na kutangaza nchi kwa pamoja?
Tamkumbuka kwa mengi tu. Kuna nini moja tu sisi pale pale Forodhani wenyewe tunaita train au refu. Yeye ndo mpigaji mmoja hapo maarufu sana ile. Kwa hiyo tamisi sana sema kwa kweli hasa.
Unaweza kutueleza walau kwa ufupi, baada ya kupata ile tatizo, hali za matibabu yalikuwaje?
Kupata tatizo nilivyosikia mimi aliumia mti wa mgongo. Sababu mara nyingi sana sisi tunaumia tunafikia vichwa. Kwa maana nakuwa najisahau tu ile kufika hivi chini ndo vichwa vinajigonga na mchanga au kama kuna jiwe ndo tunaumia mti wa mgongo sana. Kwa hiyo kuumia mti wa mgongo zani unapoteza network hicho.
Na hali ya matibabu ilikuwaje?
Matibabu nashukuru Mungu hasa kwa serikali hasa wanatupa kipaumbele sana, tunashukuru Mungu kwa sababu kwa tayari kila kitu kwamba sisi ni kufanyia operation tu, kwamba leo akiamka ndio ufanywe mambo yote, ila Allah kampenda zaidi.
Kutokana na hali mwenzetu alipata accident, yani katika kurukani aliumia just tu, lakini ndio hivyo kampelekea mpaka mauti wake tena. Technique tu za kuruka kakosea hivyo tu basi. Yani katika kuruka ndio hivyo, ya Mungu mengi unajua. Ajali popote kazini kwako ndo penye umauti wako. Kwa hiyo huko huko ulipoendea ndo alipopatia huko huko, na kitu kishapangwa huwezi kupangua tena.
Labda madaktari katika kipindi cha ugonjwa wake alipokuwa anaumwa walisema hasa tatizo lilikuwa linamsibu ni lipi?
Tatizo lake walisema yani kaumia tu shoti, umenifahamu? Lakini sasa kile inavyoelekea ndio hivyo.
Utamkumbuka kwa lipi hasa katika uhai wake?
Kwa mazuri yake tu. Mazuri yake aliyofanya hapa duniani, alhamdulillah, Mungu amjalie heri na kwa anapoenda safari yake nyepesi kabisa hivyo.
Una lipi la kuambia wanafamilia pamoja na wenzako ambao mnajumuika kwa pamoja kupiga makachu Forodhani?
Tuwe ni pole kwa kipindi hichi kigumu, inshallah Allah tufanyie pesi na familia yake kwa ujumla. Tutazidi kushirikiana katika nyanja moja na nyingine inshallah.
Asante sana.